Na kwingineko, mwanamume wa umri wa makamo alifunga safari ya kilomita 140 kutoka mji wa Nakuru hadi Nairobi kwa nia ya kutoa uhamasisho kuhusu umuhimu wa mazoezi kama njia ya kuzuia magonjwa yasiyoambukizwa.
Elvis Nato ambaye ni mkufunzi wa mazoezi ya viungo amesema mazoezi hupunguza hatari ya kuambukizwa saratani, magonjwa ya moyo na unene wa kupindukia miongoni mwa mengine.
Anatumai kuwa Wakenya zaidi wanaweza kuzingatia mitindo bora ya maisha.
Siku ya Ijumaa saa 7 mchana, Elvis Nato alianzisha safari ya kilomita 140 kutoka mji wa Nakuru hadi Nairobi. Nia ya Nato ni kutoa hamasisho kuhusu umuhimu wa mazoezi. Katika safari hii anatarajia kutembea kwa zaidi ya saa 22 na dakika 30.
Just want to sensitize people about healthy lifestyle, observing regular medical checkups before things get haywire.
Yote haya ni katika juhudi za kukomeza magonjwa yasiyoambukizwa kama vile saratani, magonjwa ya moyo na unene wa kupindukia ambayo alibainisha kuwa yamekithiri miongoni mwa watu walio chini ya miaka 60.
Nowadays you have various diseases including cancer that come up because of not having a healthy lifestyle.
Azimio lake linawadia baada ya uchunguzi wa kina wa afya ya kimsingi ulioonyesha kuwa kati ya vifo milioni 2.4 vilivyosajiliwa, milioni 1.4 vilitokana na magonjwa ya kimtindo ya maisha kama vile saratani na magonjwa ya moyo. Mpenzi huyo wa mazoezi anatumai kwamba watu zaidi wanaweza kufuata mtindo bora wa maisha.